Kwa jina naitwa Declan Mhaiki, naibu mkurugenzi mtendaji upande wa uwekezaji TANESCO. Tuko hapa eneo la Zanzibar. Tumekuja hapa kwa ajili ya maonyesho ya biashara. Tumekuja hapa kwanza, tumealikwa na waandaaji ikiwa kama wadau katika sekta ya umeme, lakini vile vile ni fursa ya kuweza kuelezea shughuli za TANESCO kwa watu wawekezaji, wafanyabiashara waliokuwa Zanzibar, kwa sababu sisi kwanza ndio tunaleta umeme Zanzibar, lakini vile vile tunaelezea mipango yetu, mikakati ya kuhakikisha kwamba umeme unapatikana wa kutosha, hasa kwenda mbele. Na kuna wawekezaji wanapenda kuwekeza hapa, wanategemea umeme kutoka Tanzania, wengine wana nia ya kuja Tanzania bara kuwekeza. Kwa hiyo tunawaelezea mipango yetu, miradi kama mnavyoona hapa baadhi ya picha, system yetu ya transmission, mikakati tuliyokuwa nayo, miradi ile ya kimkakati ambayo tunaifanya ikiwa pamoja na Mwalimu Nyerere, ile bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo litazalisha megawati 2115 na linaendelea vizuri. Tuko asilimia 94.78 mpaka sasa hivi, na tunatarajia mwezi wa pili mwanzoni tutawasha mashine moja, mwezi wa tatu tutawasha nyingine, itafika megawati 470 kwa sababu kila mashine ni megawati 235, na mpaka kufika mwisho wa mwaka tutamaliza kituo chote. Kwa hiyo hii itasaidia sana kuboresha hali ya umeme katika nchi yetu, ikiwa Tanzania bara, Tanzania visiwani. Kama nilivyoeleza, wanategemea umeme kutoka kwetu. Kwa hiyo ndio cha msingi kilichotuleta hapa, na maonyesho yanaendelea vizuri. Tuna wateja wengi au wadau wanakuja kuzungumza nasi na sisi tunawaelezea.
Kwa jina naitwa Irene Marobe, ni kaimu meneja mawasiliano wa shirika la umeme Tanzania TANESCO. TANESCO tunashiriki maonyesho haya ya 10 ya kibiashara hapa Zanzibar, na katika moja ya maeneo ambayo ni makubwa ambayo tungependa kuwakaribisha watu na Watanzania wote waweze kuja kujionea ni maendeleo ya mradi mkubwa wa kimkakati wa Julius Nyerere ambao unaendelea na ujenzi, na wakifika katika banda letu la TANESCO wataweza kujionea kupitia teknolojia ya uhalisia pepe, kwa maana ya kwamba watakuwa wamefika Rufiji wakiwa hapa Zanzibar, lakini kubwa watajionea kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kusimamia utekelezaji wa mradi huu, lakini vile vile utolewaji wa huduma zetu kama TANESCO kwa maana ya huduma za NiConnect, masuala ya elimu, ya usalama, lakini vile vile maendeleo ya miradi mingine ya kimkakati ambayo inaendelea. Lakini pia tuko hapa kuangalia fursa mbalimbali za uwekezaji katika miradi yetu ya vyanzo vingine vya umeme, kwa maana ya umeme wa jua, umeme wa upepo, umeme wa joto ardhi na kadhalika. Kwa hiyo yako mengi katika banda letu la TANESCO. Tunawakaribisha Watanzania wote waweze kuja katika banda letu na kujionea mambo mbalimbali ambayo TANESCO kama shirika tunayafanya. TANESCO tunashirikiana kikubwa na shirika la umeme la Zanzibar ZECO, lakini vile vile sisi kama wadau wa masuala ya uzalishaji umeme tukaona kuna kila haja ya kuja kushiriki katika maonyesho haya huku Zanzibar, ili pia wadau wengine ambao wanapatikana katika maeneo haya waweze kujifunza kupitia ushiriki wetu hapa kwamba TANESCO tunafanya kazi gani na TANESCO tuko hapa kuwahudumia Watanzania katika maeneo yapi, lakini vile vile kujipatia elimu mbalimbali itakayowasaidia katika matumizi yao ya umeme ya kila siku. Kwa hiyo lengo kubwa hasa la ushiriki wetu ni kushirikiana na wadau wenzetu ambao wako Zanzibar na kuitangaza TANESCO na Watanzania waweze kuifahamu nini kitu gani ambacho tunakifanya kwa sehemu kubwa.
Na mimi naitwa Mohamed Magati, ni msajili wa Baraza la Rufani za Kodi TRAT, iko Dar es Salaam. Tunashughulika na kusikiliza kesi za kodi. Leo kupitia forum ya wakuu wa taasisi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wale wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumepata fursa ya kuwa na kikao cha viongozi hapa Zanzibar, lakini pia ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Katika maadhimisho hayo pia kuna maonyesho ya biashara ambapo kama wananchi wengine sisi viongozi tumepata fursa pia kutembelea mabanda mbalimbali. Nimefika kwenye banda la Shirika la Umeme Tanzania kwa maana ya TANESCO. Nimeona wametueleza namna taratibu za uunganishaji wa umeme, lakini pia tumeona Pata fursa ya kuweza kuona kinachoendelea kwenye mradi mkubwa kabisa wa bwawa la umeme kule Julius Nyerere. Kwa kifupi niseme tu kwamba mradi ni mkubwa. Mimi sijawahi kupata fursa ya kufika kule kwenye mradi, lakini kupitia teknolojia maafisa hawa waliopo kwenye banda hapa wamepata kunionyesha na nimeona namna mradi ulivyo, hatua iliyofikia. Kiukweli ni mradi mkubwa sana ambao kwa imani yangu utakuwa na tija kubwa sana kwa taifa hili.